Wako. Usiniangushe Marioo, wanasemwa mengi mtaani. Yaani kama kweli wanasema wanakukausha, kausha kweli. Wanasema mengi. Umemkuta mama watu amenawili, basi tuongezee kunawili. Twende kazi Marioo. Hujawahi kuniangusha.
Okay. Mabibi na mabwana, kwanza kabisa nashukuru jioni ya leo kuwepo hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu kikubwa sana kwangu mimi kwa sababu upendo ambao unaupata kutoka kwa mama mkwe ni mkubwa sana, unanipa confidence.
Kakuzalia tamu yako wewe, nyosha maneno. Amezaa mama.
Kiukweli sina maneno mengi sana kuongea, lakini tushaongea vitu vingi mimi na mama yangu, tumeshapanga vitu vingi sana. Mimi niseme tunampenda sana na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, mambo yazidi kuwa mazuri zaidi, tufike mbali, na nafurahi kwamba amenikabidhi mtoto.
Sio rasmi lakini.
Yes, na sitaki kuongea vitu vingi ambavyo vitakuwa viko nje ya hii kitu, lakini nimefurahi na nashukuru sana na nakupenda sana mamangu.
Sio rasmi.
God bless you.
Haya, tumeshasikia maombi ya dua ya Mungu, tumeshasikia. Tuonyeshe usanii wako. Ngoja! Atuonyeshe usanii wake. Usanii unalipa bwana. Aba una cheki au una keshi?
DJ.
Ngoja kibegi, ngoja kwanza. DJ tulia kwanza. Aba amebeba kibegi, Aba kibegi.
Kuna perfume tu.
Achana na maperfume. Wewe usijamzoea hivyo. Mdogo wangu usinivuruge, usiniaibishe. Mama mkwe kisani cheupe kile kijae. Twende kazi.
Aba pamoja na Marioo.
Hajawahi kuniangusha Aba. Nilikwambia, niliwaambia.
Yeah. Mimi naomba niongee kitu kimoja.
Ndio.
Omari ni
Kijana wako.
yeah. And yani tuko poa sana, tuna click vibaya mno kushinda mnavyofikiria.
Tunaona.
So tunaongea vitu vingi sana. Yani hata asiponipa mimi chochote hapa, me I'm good kwa sababu kuna vitu vingi sana tunafanya behind nyinyi hata hamjui.
Kabisa.
So mimi uwepo wake hapa ni mkubwa kushinda nyinyi mnachotaka kukiona kwenye sahani.
Najua. Hongera kweli.
So thank you for coming.
Kweli. Marioo una kitu mdogo wangu, ukweli umekubalika.
Lakini Marioo kama Marioo kasema yeye hawezi kutoka hivi hivi. Lazima amuonyeshe mama mkwe kwamba mimi ni Marioo.
Sasa meneja ndo kazi yake hiyo.
Meneja akifanya yake pale na Marioo pia anafanya.
Ndio kazi yake. Jamani, hii katoa Marioo mwenyewe peke yake. Hataki mambo ya moja moja.
Jaiva akijiandaa pale.
Mkubatie, mkubatie. Mkubatie.
Masenga, Bad Nation ishawakilishwa.
Bad Nation ishawakilishwa pale.
MC zamu yangu.
Haya, Mwijaku.
Naomba zamu yangu. Paula, hakuna mtu niliwahi kumkwaza kama Paula. Lakini kupitia Marioo nilimwambia mimi simchukii Paula, nampenda, ila ajenda yangu itaendaje? Nimekuita hapa nikwambie mdogo wangu, endelea kumtunza mama. Endelea kumtunza mama yako, achana na kelele za pembeni. Lazima watu wakuseme, lazima watu wamseme mama yako, mambo yao yaende. Ninachopenda, endeleeni kumshirikisha Mungu. Mungu awe na nyinyi, mwekeni Mungu kwenye familia zenu. Kajala tuzalie mdogo wake Paula, hilo ndio kubwa. Mpo tayari?
Ndiyo.
Nataka nimseme Mwijaku hapa anajikosha tu,
Ndio.
Mhm.
yani hana lolote.
Mimi wako.
Hamna siku ambayo niliumia kama nilimkuta chumbani Paula amejifungia, sijui alipata namba ya Mwijaku wapi, amempigia Mwijaku analia, amemwambia why unanifanyia hivi, nimekukosea nini?
Nakumbuka siku ile. Na nilisemaje?
Ukamwomba msamaha.
Na kingine nikakisema.
Ndio nilianza alimwambia Mwijaku usinifanyie hivyo kwa sababu vitu vyote ulivyoongea sijafanya, why are you doing that? Mimi nikachukua simu nikaongea na Mwijaku, nikamwambia Mwijaku unamtesa huyu mtoto.
Lakini nikakwambia content. Kweli sijakuomba msamaha. Nilimwomba msamaha nikamwambia nitaishije? Unapotea, wangapi wamepotea? Bila wewe unapotea.
Kwa hiyo tokea vile alivyoomba msamaha naona wako they are good.
Sana.
Hivyo maisha yanaendelea.
Sana.
Mimi sio mtu wa kuwekaga vinyongo sana, napendaga kusamehe.
Asante.
Yeah. Lakini nimefurahi kuona.
We good. Na nimefurahi. Jamani umma, naomba niwatangazie. Naomba niwatangazie kupitia familia hii, Kajala na Paula. Kwa kinywa chake Kajala kaniambia mimi nisahau kuhusu shida. Kuhusu tabu, mimi na familia yangu Kigoma wasahau kuhusu shida. No, ni kweli.
Lazima niwaambie watu Kigoma, mtakuwa mnaniona hapa kupitia online TV za Maradi wapi. Tatizo lolote niambieni siku 7 kabla, nimwambie Kajala.
Hii imeenda.
Asante Paula. Wanaambie siku 7 kabla ikufikie kwako. Je, zawadi nimeshatunza.
Okay?
Malezi. Look at her. Muda mwacheni, muda kwenda. Mtazame Paula, mtazame na mamake. Mama karibu mzaa chema. Niwaambie tu, kuna watu mnatia maneno na figisu figisu. Hii ndio familia ya kwanza imeunganisha dunia Tanzania. Yaani kuna matukio hayaendelei. Kajala mama hongera. Paula njoo uwe karibu na mama. Na niwaambie tu mama, niwaambie hii ndio familia ambayo haijui maradhi ya UTI. Hawajawahi kuumwa UTI. Mtazame Kajala. Jamani, shughulikeni na nguo chini. Shughulikeni na nguo chini. Mzaa Chema, simama upate picha kidogo hapa. Mtazame Kajala juu mpaka chini. Mtazame vizuri juu mpaka chini alivyokatika. No, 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 lazima niwepo. Mashallah, Mungu amekutunza mamangu. Ana miaka 40 lakini kama ana miaka 18. Kajala, tuzalie mtoto wa pili, tunakuomba tuzalie mtoto wa pili Kajala. Hilo ndio ombi letu sisi. Paula kakua, tuzalie wa pili hata wa kiume au wa kike. Tazama upaja huo. Tazama upaja. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu Kajala. Mungu akupe maisha marefu. Tazama binti alivyonyooka. Hana roho mbaya, hana roho ya kwa nini, eh? Na leo ndo tunakwenda kumjua mwandani wake, nani anayemmiliki Kajala usiku wa leo. Nimeambiwa wengine wanasema Mturuki, wengine wanasema Mzanaki. Mabibi na mabwana, Kajala, wewe ni wewe unaangushaje taa? Taratibu Kajala, tembea taratibu. Paula ingia na mama. Paula achana na simu saizi, ingia na mama. Hii ni siku nzito ya mama. Nawakumbusha tu usiku huu ni usiku wa Kajala, lakini Paula anamshindikiza mama. Taratibu, taratibu, twende taratibu. Sisi kama wanafamilia yaya tunakwenda kumjua leo mmiliki halali wa Kajala, anayemgharamia nani? Nani anamgharamia Kajala? Tusimame mabibi na mabwana. Unajiuliza hawa wanakula kama tunavyokula sisi? Unajiuliza wanakula chakula tunachokula sisi? Paula pole pole mama, Kajala pole pole.
Yule mmoja kati ya wale 10 uliowaponya ukoma, kwako ningerudi,
Simameni hapo.
ila mimi nimekuja kusema.
Nimeambiwa huu ni usiku wa Kajala, siku ambayo anakwenda kutambulishwa mwandani wake. Anakwenda kutambulisha mwandani wake. Nimepata taarifa kutoka kwenye familia ya Mzee Masanja, leo ndio siku ambao mahari, barua ya uchumba itakaopokelewa. Wanasema barua ya kishika uchumba leo ndio kinapokewa hapa. Tuko katikati ya sehemu ambayo matajiri wanaishi, ndipo Kajala alipofanya private party yake. Nimeambiwa kuwa leo tunakwenda kupokea barua na leo tunakwenda kumjua mchumba wa Kajala. Njoo, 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 tazama palivyopambwa hapo. Walokuja hapa, njoo huku, njoo huku, njoo huku. Walohudhuria leo ni watu wa karibu wa Kajala, yaani sisi watu wa familia, mimi upande wa ubabani na wengine walioalikwa upande wa umamani. Tunapokea mahari, barua na mahari leo. Tunapokea barua, njoo we mtoto. Tunapokea bahari leo, tunapokea mahari. Nimeambiwa leo inatoka mahari. Tazama palipopambwa. Hii yote ni sababu ya usiku wa leo tunakwenda kupokea mahari. Tunakwenda kupokea mahari leo, tunakwenda kumjua mchumba wa Kajala, mwanaume ambaye atatimiza ndoto ya maisha yake kumuoa leo. Waalikwa hapa ni wale watu wa karibu, waalikwa ni watu wa karibu. Leo ndio siku ambao barua, njoo njoo, Lamata huyu hapa, wale osema Lamata yupo. Lamata, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Eh.
Leo tunakwenda kumjua mpenzi wa Kajala.
Eh.
Umejiandaaje?
Jamani, mbona sijajui hapa?
Ni surprise nimekujia siri. Umejisikiaje?
Hivi mpaka nimuone kwanza.
Mpaka muone, lakini uwe na subira, maana nimeambiwa ni Mwarabu.
Mama.
Leo tunakwenda kumjua mume mtarajiwa wa Kajala, Mwarabu, ni Mwarabu. Wengine wanasema Muhindi, Mwingine Mchina. Yeye ndio tunakwenda kumpokea hapa muda si mrefu. Hatimaye Kajala.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.